Jambo na karibu katika News Drop ya Huwa TV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Tunaanzia nchini Tanzania na leo ni katika upande wa elimu ambako Baraza la Mitihani NECTA litafanya upimaji wa majaribio wa kitaifa na kisha kuendesha mitihani ya watahiniwa wa madarasa mbalimbali ikiwemo kidato cha sita chenye watahiniwa 90,182 katika mwaka wa masomo 2020-2021. Waziri wa wizara hiyo Joyce Ndalichako amesema baraza hilo litawapima wanafunzi wa darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili, kidato cha 4 na kidato cha 6 kwa mwaka wa masomo 2020-2021. Aidha, kwa kuwaondoa hofu watahiniwa kidato cha 4, Waziri Ndalichako amesema waendelee kujiandaa manyumbani, kwani baraza hilo litaendesha mtihani wa kidato cha 4 kwa watahiniwa 495,207 kwa mwaka 2020 kama kawaida. Huko nchini Uganda, Watanzania wanne wamekutwa na virusi vya corona, ambapo madereva wanne wa magari ya mizigo wamegundulika kuwa na virusi vya corona nchini Uganda na kufanya idadi ya visa nchini humo kufikia 79. Madereva hao ni raia wa Tanzania walioingia Uganda kupitia mpaka wa Mutukula siku chache zilizopita, na wengine watatu kutoka Tanzania walikutwa na virusi vya corona nchini humo. Visa hivyo vipya vimegundulika baada ya jumla ya sampuli 1989 kupimwa virusi vya corona siku ya Jumapili. Kwa mujibu wa taarifa kutoka nchini humo, kwa siku 14 zilizopita hakuna mgonjwa mpya wa COVID-19 aliyepatikana wa ndani ya nchi ya Uganda, bali ni madereva wa mizigo kutoka Tanzania na Kenya. Huko nchini Kenya, wagonjwa wapya 12 wa virusi vya corona wametangazwa na kufanya nchi hiyo kuwa na idadi ya wagonjwa 355. Miongoni mwa wagonjwa hao ni 8 waliotokea Nairobi, 4 kutoka Mombasa na watatu kati yao ni wasafiri kutoka Somalia. Aidha, waziri wa elimu Dr. George Magoha naye ametangaza kuwa serikali imeongeza muda wa shule kufungwa kwa muda wa siku 30. Endelea kutuandikia ujumbe wako mtazamaji kupitia ukurasa wetu wa Instagram @HuwaTV. Mimi ni Crispin Kakwaya. Na sasa ni huko nchini China ambako Wuhan nchini China mamlaka zimesema hakuna mgonjwa aliyelazwa hospitalini wa virusi vya corona. China imesema wagonjwa wote wa COVID-19 katika mji huo ambao mlipuko wa COVID-19 ulianzia wameruhusiwa hivi karibuni na sasa hakuna mgonjwa aliyelazwa hospitalini. Msemaji wa Tume ya Taifa ya Afya Ming Feng amesema hadi kufikia Aprili 26 Wuhan haina mgonjwa aliyelazwa hospitalini. Mji huo una watu wapatao milioni 11, ulikuwa ndio kitovu cha mlipuko wa virusi vya corona. Hata hivyo, kwa takwimu za ujumla zaidi ya watu 55,000 wamefariki dunia nchini Marekani, idadi ambayo ni robo ya vifo vyote vilivyotokea duniani. Italia imepanga kulegeza baadhi ya masharti kuanzia Mei 4. Maduka ya maua, maduka ya vipodozi, saluni pamoja na hospitali zitaruhusiwa kufunguliwa. Katika rubaa za kimichezo kuna habari njema kwa wapenda soka ambako timu zinazoshiriki ligi kuu nchini Italia almaarufu kama Serie A kuanza mazoezi Mei 4 mwaka huu tayari kwa maandalizi ya mechi zilizosalia kumaliza ligi hiyo. Kwa mujibu wa waziri mkuu wa nchi hiyo Giuseppe Conte amesema kama kila kitu kitakwenda sawa, timu hizo zitaanza mazoezi ya awali kwa vikundi vidogo vidogo Mei 4 na baadaye kujiunga kwa pamoja Mei 18. Asante kwa kuwa nasi kwenye News Drop hivi leo. Mimi ni Crispin Kakwaya.